Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, napenda tena nikushukuru kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametukutanisha leo mimi na wewe tena, na leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa afya mimi na wewe mpaka tunafikia hatua ya kuzungumza kama hivi tunavyoongea. Kuna swala moja ambalo liliwahi kuja kuulizwa na swala hili nikaona vizuri na sisi kuja kuelekezana ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiepusha na vitu mbalimbali. Kuna mtu mmoja aliuliza hivi, jini au jini mahaba anaweza akahusiana na nini kwa mwanamke asiyefanya mapenzi kwa muda mrefu? Jini huyu anahusiana nini? Swala kubwa la msingi ambalo linaweza tukalijibu kwa kifupi, mwanamke yoyote anayekaa kwa muda mrefu pasina kufanya tendo la ndoa, mwanamke huyu huwa ukurubiwa na aina ya kiumbe anayeitwa Shaitan Marid, jini mahaba. Na huyo jini mahaba anapomkurubia mwanamke huyo huwa umkaribia na vitu vya aina nyingi sana ambavyo vitu hivi hatuwezi tukavizungumzia vyote tukavimaliza, kwa sababu tutakuwa tunazungumzia kimoja kimoja na mpaka tutapokuwa tumevimaliza. Moja ya sababu ya mwanamke, dalili ya kwanza ya mwanamke ambaye yani ni mkaaji wa muda mrefu halafu hataki kufanya mapenzi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba ni automatiki. Pindi ambapo vinapotakiwa kufanyika vitu hivyo, basi mwili huwa unaleta taarifa katika viungo husika. Na kwa bahati mbaya kumekuwa baadhi ya wakina mama au wanawake walio wengi kuto kuweka kipaumbele jambo hili, kwa sababu jambo hili ni moja ya afya. Unapolifanya jambo hilo hutengeneza ndani yake kitu kinachoitwa afya. Na kama mwili hautengenezewi kitu ambacho kinachotakiwa na mwili, basi huwa kuna vitu ndani yake. Wewe ukiziwia kitu na kuna kitu mwili ukileta kiwa kinakuwa kipya, baada ya kuwa wewe umeshakwisha gaidi kufanya kitu ambacho mwili unavyotaka kifanyike. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea baada ya kuwa mwanamke kukaa muda mrefu na kuto kufanya tendo la ndoa au mapenzi. Tunasema huwa ni kukurubiwa. Anaweza akaanza kuja kukurubiwa na moja ya jini wa mapenzi. Na huyu jini wa mapenzi anapomkurubia mwanamke huyu, hasara atakayokuwa nayo, hasara kubwa sana, ni hasara ambapo atakapokuwa tayari amepata mtu wa kuishi naye ama mtu au mumewe kisharudi kuwa karibu naye, basi mwanamke huyu tatizo litakalokuwa gumu kwake yeye, atayaona mabadiliko makubwa sana tofauti na namna ambavyo alivyokuwa akijiona mwanzo. Namna ya kwanza ambavyo tunaweza tukazungumzia, jambo la kwanza, mwanamke huyu anaweza akabadilika kisystem, yani akawa ni mtu mwanamke labda mwenye hasira fulani, anaweza akaja akawa na hasira fulani, vitu vya kawaida sana, lakini unamkuta mwanamke ni mwenye kupaniki sana katika hilo. Jini mahaba anaweza akafanya kazi hiyo kwa sababu tayari ameshakukuta wewe ni mtu ambaye haujashughulika na suala lolote la kibinadamu la kiafya ya mapenzi. Kwa hiyo yeye atakuja kuingia ndani ya mawazo yako na fikira yako na kushiriki tendo la ndoa na wewe ndani ya njozi, na ile huwa ni kweli kabisa, haina tatizo, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukazungumzia, unaweza kujikuta mtu ndani ya tendo kashughulika vya kutosha, na unamkuta mtu huyo anaamka asubuhi kachoka kweli kweli, kama ni mtu ambaye alikuwa ndani ya tendo la kihalisia la mwanadamu na mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo mtu mwanamke asiyetaka kufanya mapenzi tunasema kwa muda husika na akajiziwia tu pasina kutaka kwamba umefikia muda kwamba na yeye ashiriki katika kutengeneza mwili ukae vizuri wa afya na akili itulie, Kwanza unaweza kukuta mwanamke ambaye hafanyi mapenzi kwa muda husika, mtu huyu tunasema kisaikolojia kwanza huwa haamui maamuzi yaliyo sahihi. Anaweza akawa ni mwanamke lakini akawa maamuzi yake yakawa hayana mantiki nzuri. Lakini pia vile vile mwanamke huyo ambaye anakuwa hashiriki katika masala ya tendo la ndoa, tunasema mtu huyo anakuwa tayari ameshaingia kwenye system ya kukutana na jini mahaba. Na dalili ziko nyingi sana, tutakuja tutaelezea huko mbele jinsi ambavyo mtu ambaye kwa mwanamke ambaye asiyetaka kufanya mapenzi kwa muda husika ni yapi ambayo mtu huyo huwa yanamkumba sana au mwanamke huyo yanamkumba. Mkumbo wa majini mahaba kwa kiasi kikubwa huwa tunasema ni 85% kwa wanawake. Kwa wanaume ni asilimia chache, kwa sababu wanamume wengi Mungu ametuumba wanamume ni wenye seli tofauti na wanawake. Mwanamke ana uwezo wa kukaa muda mrefu pasina kufanya tendo, lakini madhara yake sasa kiotomatiki, madhara yake tunasema mwanamke huyu anaweza akaja akakutana na moja ya shaitani katika shughuli zake ama katika mambo yake. Na kibaya zaidi ambacho kinachokujaga kuharibu ni pale ambapo utakapokuwa tayari umekwisha mpata yule ambaye nafsi yako na nafsi yake zimeungana, zimekuwa kitu kimoja, ndipo huwa zinatokeaga asibabi moja. Mwanamke anaweza akawa anafanya tendo na mwenza na akafikia hatua hata raha ya lile tendo asilipate. Na pia kuna mwingine anaweza akawa tu ni mwenye hasira, yani baadhi anapokuwa tu na mwenza akapata masala ya hasira na nini na mambo kadhalika. Kwa hiyo hii ni hasara moja wapo ya mwanamke ambaye asiyetaka kufanya mapenzi na akikaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye unaangalia moja ya clip yangu hii, basi ninapenda nikushauri ndugu mtazamaji, au wewe mwanamke, ama wewe ndugu yangu, mshaurishe yule jirani yako. Na haya ni mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyatekeleze kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na Qur'ani, kwa sababu mwanamke unapokuwa tayari umefikia muda wa kuolewa, unatakiwa mwanamke uolewe na uishi katika mji wako, upange maisha yako. Na mwanamume unapofikia muda wa kuoa, unatakiwa uoe, si kufanya zina. Zina haifai, zina ni uchafu. Na ndani ya klipu zangu nitakazokuletea mbele, nitakuja nitakueleza madhara na shida za watu wanayefanya kuziniana. Mtu anayefanya zina ana athari gani ya kimaisha? Mtu anayefanya madhara ya zina, zina ina madhara gani? Tunaweza tukaona tu ni jambo rahisi sana, watu wengi wanadhini, watu wengi wanafanya mambo ya hapa na pale. Lina madhara gani hili jambo? Tutakuja kulijua baadaye, lakini tumekuja tumejifunza tu kwamba mwanamke asiyetaka kufanya mapenzi na akakaa kwa muda mrefu, hii ni hatari katika maisha yake, na haitakiwi kwa mwanamke tayari ameshafikia muda wa kuolewa akajiziwia na kukaa tu kufanya vitu ambavyo havitakiwi. Na wanawake wengi hukimbilia kufanya zina, wengi hukimbilia kufanya zina, na wengi wakizungumzia wanamume wa kuoa hakuna. Lakini jamii tulionayo kwa sasa ni mwanamke kutuliza tu akili na kitu gani kifanyike ambacho unaweza ukampata mwenza aliye mzuri na tatizo hili lisije likakukumba. Na pia kuna tatizo lingine la uzazi, ingawa masuala mengi hapo ya kitafiti, lakini moja ya tafiti zetu tunazozifanya za masala ya uchunguzi wa ndani wa vitu ambavyo visivyoonekana kwa mitambo yoyote, tunakuja kugundua kwamba na moja ya tatizo la kuto kushika mimba kutoka mimba ni kunyemelewa na moja ya shaitani anayeitwa jini mahaba. Kwa hiyo hizi ni silsila ndani yake ambazo sisi tunakusihi sana ndugu mtazamaji, au wewe mdada au mama, kama tayari uko ndani ya ndoa na tatizo hili unalo, basi cha msingi ambacho unaweza ukakifanya katika video ya kwanza niliyokuwa nimekuelekeza ni jinsi gani ambavyo maathiriko ya wanawake walio wengi wanawezaje wakajiondoa katika maathiriko yale, nikaja nikaelezea Suratul Baqara ni sura muhimu sana, ambayo sura hii ukiitumia vilivyo, sura hii huwa inaondoa tatizo la matatizo la jini mahaba kwa kasi kubwa. Na kama utafata namna ambavyo nilivyoelekeza pale mwanzo, angalia ile klipu ya mwanzo ambayo nilikuwa nimetoa ya masala ya maathiriko ya wanawake, na kisha baada ya hapo ufanye namna ambavyo nitakavyokuwa nimekuelekeza. Ndugu mtazamaji, toa ushauri na saha na wewe kwa ndugu yako, rafiki yako, namna ya kujua tunaweza tukasaidiana vipi katika kuondoa moja ya matatizo tulionayo. Kwa hiyo kama kuna jambo ndugu mtazamaji, basi ningependa sana ucomment hapo chini na usikose kusubscribe na like hapo, na kitu ambacho wewe unachotaka kukijua zaidi unaweza ukaingia inbox kwenye Facebook yangu Dr. Jalaleni au photo page ukaandika tu tiba za asili na ukanipata vizuri, na pia Instagram ukaingia tu Dr. Jalaleni Idris na ukanipata vizuri, na pia kwenye Twitter vile vile unaweza kaandika hivyo hivyo na ukanipata vizuri. Basi nipende nikukaribishe ndugu mtazamaji, karibu tena katika moja ya vipindi vyangu.